Huwezi kuchukua mateso ya Mwenyezi Mungu, usimpime Mwenyezi Mungu kama hivyo. Hapa ni pahala pamoja Mtume Mwenyezi Mungu amekataa uzito, na pahala pengine wakati Nabii Yusuf yuko gerezani. Kule gerezani alipokuwa Nabii Yusuf yuko, huku nje mijini, bwana mkubwa katika mji wa Misri akaota usingizini ndoto ambayo ilimshtua sana, akataka apate tawili ya ndoto ile. Na alipowakusanya waaguzi wa ndoto wote katika nchi nzima, walishindwa kuagua ndoto ile, na walisema hii ndoto kama hii si lolote si chochote isipokuwa kama itakavyokuwa adghathu ahlamin, ni mparaganyiko wa mambo tu ya ahlam, yani njozi, mtu asijui itatokea mwanzo wala mwisho, ajishtukia tu ghafla tu, hawezi kuisimulia kama ataamka. Kama atakuwa anakumbuka, anakumbuka jisu lililomzama tumboni, labda kabwa jisu, au kama atakumbuka ni zile resi aliyokwenda nyingi sana kumkimbia simba aliyeingia mtaani, akaingia mpaka ndani mwao, mpaka jikoni, yeye kenda mbio kiasi ambacho kaanguka baadaye na simba kwa chini ya miguu. Akazindukana ghafla baadaye akaona nilikuwa naona kama ninauliwa, kumbe uongo, kumbe ninaota. Anashukuru. Halafu alipolala tena, mara anaona kakabaswa na mtu asomjua sura yake, kumbe kashiba sana maskini. Na baada ya kushiba sana kalala chali chali. Inakuja wanamwambia kwamba hizi ni azghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bialimin, na sisi ndoto kama hizi za tawili za ahlami hatujui. Hapo ndo akakumbuka mtu mmoja katika wale waliokuwa nao gerezani, Nabii Yusuf, akamwambia yuko kijana hodari sana kuagua mambo haya, yuko jela, sisi tuliota namna kadhaa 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 kadhaa, akatufasiria. Na hivi leo mimi nimerejea tena kazini kwangu kukamua pombe kwa ajili ya bwana wangu, na nilikuwa jela na mwenzangu kaambiwa ya kwamba wewe hayo ndo mauti yako, hayo utanyongwa wewe. Kitu alichokiona usingizini, Nabii Yusuf kaambiwa utanyongwa, na ikawa kweli kanyongwa. Akapeleka ujumbe bwana mkubwa kwa Nabii Yusuf. Kufika Nabii Yusuf, badili ya kutaka pale sasa iwe tena wepesi wepesi wa kutoka gerezani, hatimaye alisema kwamba mimi kwa hakika sitoki humu. Aliagua ndoto na baadaye akaambiwa kanchukulieni Yusuf. Baada ya kuagua ikatokea right vile vile ilivyo. Akapelekewa ujumbe kutoka juu, sasa anatakiwa akakae chini ya bwana mkubwa. Ituni bihi astakhlisu li nafsi, nileteeni Yusuf nimchague kwa upande wa nafsi yangu, awe katika mshauri wangu, mshauri wa mfalme, mustashar almalik, mshauri wa mfalme akawe. Nabii Yusuf kupelekea ujumbe ule akaambia la, jambo la kwanza muulizeni bwana mkubwa, kwa nini mimi nikaingia jela? Nataka kwanza kosa langu lijulikane kwanza. Halafu takeni kujua habari ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna, sitoki mimi jela mpaka ulizeni kwanza habari ya wanawake waliojikata mikono yao. Wamejikata kwa nini? Na mengi yamesema, mimi nikaonekana kwamba nina hatia nikatiwa huku. Nabii Muhammad anasema wallahi, ningekuwa mimi ni Yusuf ningetoka haraka jela kwanza, halafu ndo nikataka masuala mengine. Sasa mchezo na jela. Nabii Muhammad anasema nisingekaa korokoroni mimi. Anasema Mungu amrehemu Yusuf huyu, ujasiri gani huu wa kiutume alikuwa nao huyu, hii anastahimili kama hivi. Anasema la, mimi kwa hakika hapo ndo hizo resi ningezitoka hapo mimi nisingetaka hata kwenda reception pale kuulizia habari ya magwanda yangu, ukanda wangu, viatu vyangu, saa yangu, na kama kuna pesa niliserenda siku ya kuingia jela ndani pale, ningewaachilia wao, mimi ningetoka mbio kwa watu wangu nakimbilia. Nabii Muhammad anataka wepesi kama Mola wake anavyotaka wepesi kwetu sisi. Yuridu Allahu bikumul yusra, anataka Mwenyezi Mungu kwenu wepesi, wala yuridu bikumul yusra, wala hataki kwenu nyinyi uzito. Kule kamwambia kijana, omba dua hii, usiombe dua ya kuteswa na Mwenyezi Mungu duniani. Hata huwezi kuchukua mateso ya Mwenyezi Mungu wewe. Ya nini kujikalifishia kama hivyo? Dua gani naomba hii wewe? Omba dua nyepesi, usijiapize. Hapana kujiapiza mwenyewe kwa mwenyewe, huwezi kuchukua.
Maneno ya kishetani hayo, mtu kusema bora ningelikufilia mbali mimi, bora Mwenyezi Mungu angeniondoa duniani mimi, basi bora angenipofua macho mimi. Hapana, huwezi kuchukua. Ukipofuliwa macho utakuwa kafiri wewe, huwezi kustahimili hiyo neema ya macho. Sasa hivi huijui kwa kuwa unayo. Hapo utapokosa moja tu katika hayo, ndipo utapojua do, kumbe macho kitu kikubwa. Sasa hivi huwezi kujua vidole vyako hivi vyote vitano kwamba ndio vyenye thamani kubwa ya utendaji wako kazi, lakini utajua thamani yake kimoja tu kikipata athari, na ikawa sasa huwezi kukoga mwili mzima ila ukogee mkono mmoja. Mkono ni kijeraha ndo akumiminia maji, na huu mzima ndo ujisugulie, na hukuzoea mkono wa kulia kujisugulia, basi unajionea mambo kinyume nyume. Na kidole hicho kwa mfano kiumie kushoto, na mkono wa kushoto ndo unaostanjia wewe, na umeambiwa kikigusa maji hapo mjomba itakuwa hatari kubwa. Maji kisiguse, tahadhari sana. Hapo ndipo utapojua kwamba kumbe vidole vyangu kwa hakika ni neema kubwa. Leo nimefahamu leo. Qala Ibn Hazm, mufti wetu anasema, mimi sisemi peke yangu, na quote na maneno ya mwenzangu mwanachuoni Ibn Hazm katika masuala haya. Amesema Ibn Hazmi, la yanqudu saumu, haitengui ibada ya funga, hikna, kutolewa damu mtu katika mwili wake, wala suutun. Suutun anaifasiri bimaana nushukun. Nushukun ni katika mambo ya kutumika pua, labda snaf ile ya dawa ile kanusa kwa kamasi alizonazo. Anasema Ibn Hazmi haitengui, kama mwenyewe Muislamu ataona haipendezi, nitakaa kitako nistahimili mpaka jioni, hiari yake. Haambiwi kwamba kala kwa ubaridi ule wa Vicks aliyoupata pale, wala kama kanywa, wala matone ambayo daktari kamwambia inua kichwa upesi upesi, uko katika hali mbaya sana sasa hivi, matone anampelekea kwenye pua na bila shaka yatapenya mpaka kwenye koo. Haambiwi kwamba kala kitu, yale si maji, hapati faida yoyote, matone yale hayamsaidii chochote katika saumu yake kupunguza kitu, bali hata hayo maji kabisa kabisa ya kutawadhia, atawadha udhu, yametokezea accidentally kwenda mafunda, funda zima limekwenda gujwa kakilimeza. Asibabaike mfungaji, funga yake sahihi, aendelee tu. Fa innama at'amahu Allah wa saqahu, hukumu yake inakuwa Mwenyezi Mungu amemnywesha mwenyewe kwa mapenzi yake na kumlisha yeye kama kasahau. Kapenda Mwenyezi Mungu mfungaji wake amnyweshe kitu kwa njia ya kumsahaulisha. Kapenda Mwenyezi Mungu. Unasahau baadhi ya wakati bwana, unakwenda mpaka kwenye friji lako linakuvutia, maji yanang'ara, unamimina kwenye gilasi, bado haikuja fikra kabisa, mpaka unapiga unapiga, tokea mtu anakwambia eha, vipi, kwani nimetokea leo? Kwa nini nimefanya nini? Naona kunywa maji na mwezi wa Ramadhani. Unakuja kutanabahi baada maji yashakwenda. Saumu ingali sahihi bado, seuze matone ambayo ni ya dawa. Hayo maji uliokunywa saumu sahihi, seuze matone ya dawa yametiwa, funga yako iko pale pale bado, huko sikula wala sikunywa huko bado kabisa. Anasema Ibn Hazmi huyo, wala madmadhatun, wala haitengui funga kusukutua nako vile vile, kusukutua ambako dakhalat alhalqa, hapana, merukiza kidogo, wala tuftiru, wala haifungulishi fi udhunin, ikitiwa matone kwenye shikio vile vile. Wasije watu wakatishana katika mambo ya saumu wakaweka sheria kwa vinywa vyao wenyewe tu. Wewe unachokoa shikio, umejitia pamba shikio na hivi na hivi, saumu batili, tundu hizo, tundu manake zote ziko wazi, kikiingia kitu. Hapana, si katika mafunzo ya Nabii Muhammad hayo, wala kwenye Qur'ani al-Karim, wala kupitia matone shikioni hakufungulishi mfungaji, wala takthiru, wala matone, na sio tuftiru, wala takthiru, wala matone fi udhuni, katika mashikio, au fi ihlilin, au katika ihlil. Ihlil ni mishipa katika sehemu za siri, mishipa ya mkojo. Unatiwa kitu ndani ya mshipa wa mkojo kutibiwa maradhi ulionayo, aidha ni gonoria au kichocho au chochote kingine kile. Siku za nyuma kulikuwa hakuna utaalamu wa tablets hizi capsule antibiotic, kulikuwa hakuna mambo hayo. Ilikuwa tetracycline haijavumbuliwa. Ilikuwa lazima mwiba uende ndani katika kiungo chake mwanamme, huko ndo daktari ana press vitu anamwaga ndani kule, na matibabu hayo atayafanya kwa ayamu ya siku. Shindano inamuuma ajabu mtu, na kama atakuwa ni mfungaji, saumu yake sahihi pale, haikuhusu kitu ambayo funga ile. Hiyo huitwa hilil. Au fi anfin, au kutiwa matone kwenye pua, wala istinshaki, wala kupandisha maji puani hakumfungulishi mtu, hata kama baadhi ya matone yamepenya yamekwenda kwenye koo. Wa in balagha alhalqa, hata kama matone yale yamefika mpaka kwenye koo. Wala madmadhatun, wala kusukutua hakutengui baada ya funga. Kusukutua ambako dakhalat alhalqa, kumefika mpaka kwenye koo. Min ghairi taamudin, bila ya kukusudia. Ingawa hadithi ya Mtume imemwambia mfungaji kama atakuwa kafunga basi asifikishe mbali katika kupandisha maji puani akitawadha. Ama kama atakuwa hana saum basi baligh fil istinshaqi, fikisha mbali maji yako katika kupandisha maji puani, inua kichwa hasa fanya mpaka huko iende maji. Illa an takuna saiman, isipokuwa kama utakuwa mfungaji basi. Lakini baadhi ya wakati hata huyo mfungaji kafanya kazi za mavumbi katika saruji, kashughulika na upakuaji wa saruji, vumbi limemsakama mpaka kwenye koo, limefanya gamba, vumbi limeingia kwenye pua mpaka imekuwa sasa anapumua kwa tabu kubwa. Inabidi kutoka kutawadha pale ajisaidie kwa maji, apeleke mpaka mbali, ayatoe saruji, vumbi litoke. Ikitokezea bahati mbaya maji yamepenya yamekwenda, haambiwi saumu yake batil, hayuko kwenye makusudio yale, isipokuwa kama atakuwa ni mjanja kapata fursa, ngoja nikatawadhe, ngoja nikatoe saruji, ngoja nikafanya hivi kule. Kwa mfano ndo anapata kidogo relief, anafanya maksudi kuyatia ndani pale. Masala mengine pale, masala mengine tunazungumza min ghairi taamudin, bila kukusudia. Wala kahlun, wala funga haitenguki kwa mambo ya ointments, ya vitu vya utomvu, dawa zitiwazo kwenye macho au wanja. Kuna baadhi ya wanja ni dawa kubwa sana ya macho, unaondosha tongo tongo, takataka katika siku za maradhi ya macho, kama siku za joto zile. Kwa hakika vitu kama hivyo havitengui kabisa baada ya saumu. Wa in balagha ila alhalqi, hata kama dawa hiyo itafikilia mpaka kwenye koo. Naharan au lailan, na iwe mchana wa Ramadhani au usiku wake vile vile. Biakakir, na ikiwa dawa hizo zimekuwa ni kwa namna ya drugs, yani vitu vyenye kulewesha, vimepenya kwenye pua, labda kanusa kidogo hivi taabani kushalewa, na iwe kwenye mashikio kanusa taabani kushalewa. Hata kama ni vitu vya kulewesha, basi bado saumu itabaki pale pale, pengine kazuiliwa kwa muda saa moja tu pale. Anataka kupasuliwa uvimbe wake ulioko na jamaa, lazima uonje kitu, lazima kwenye pua yako tukunusishe ulale, au injection maalum apigwe pale apate kulala. Operation ile haiwezi, na operation ilikuwa ni ndogo ndogo sana kabisa, ni kukamuliwa jipu lake usaha nusu saa pale, kesha anainuka pale, saumu sahihi kabisa kabisa. Ni kwamba akili yake iko pale pale, alilala kidogo tu kwa kiasi cha kuondolewa machungu tu basi, au ghairiha, au kwa matibabu mengineo vile vile. Wala ghubarun, wala vumbi halitengui baada ya funga. Tahnin, la unga wa kusaga, wanafanya kazi watu kwenye vinu vya kusagia unga, vumbi linawaingia mpaka puani, wakati mwingine mpaka mdomoni, linasakama mpaka kwenye koo. Vumbi lile bado kabisa sio chakula wala sio kinywaji, saumu yake sahihi bado inakuwa. Au arbalatu daqiqin, au wakati mwingine anakuwa na vitu vya arbalatu daqiqin, vumbi vumbi la unga ngano vile vile, chembe chembe, au hinaun, au hina za wanawake hizi, Au utrin, au manukato ameingia kwenye mwili, funga iko pale pale sahihi. Au handalin, au vitu kama hivyo vyote vya manukato, handalin na nini na nini, vyote hivi havitengui funga. Au ayu shay'in kana, au chochote kilichokuwa kimemwingia ghafla kwenye kinywa. Wala dhubabun, hata kama nzi kapenya ndani ushammeza. Dakhala alhalqa, aliingia kwenye koo, bighalabatin, kwa ghafla tu kapenya. Unajua tena mambo ya funga alivyo bwana. Kakamata msaafu mtu baada ya robo saa usingizi umemchukua na kakaa kinywa wazi, analala kachalala chopi, kinywa wazi, manzi amepita pale. Katika waliopita pita pale kafanikiwa mmoja pale kaingia ndani, kuja kushtukia bali shammeza. Asije akaambiwa maneno pale kwamba katafute sembe mjomba, huna kitu. Nzi kishaingia ndani, maana kaonekana anahangaika pale, wapi, kisha penya. Alipoulizwa nini, nzi bwana kisha penya. Basi kwa hapo ulipo sasa hivi wewe bwana katafuta chakula ule. Huyo nzi hakukusudia kumbaka amle ile amsaidie njaa ya saumu hata kidogo. Kapenya kwa ajali, kapita ghafla, saumu yake bado ni sahihi kabisa, anaendelea nayo. Anasema Dr. Yusuf Qaradawi anamalizia swala hili kwa kusema wastadalla Ibn Hazm, ametolea dalili Ibn Hazmi lima dhahaba ilaihi, kwa hayo aliyokwenda nayo kwenye rai aliyosema. Faqala, akasema innama nahana Allahu, alichotukataza Mwenyezi Mungu sisi fi saumi, kuhusu ibada ya funga, anil akli, ni kuhusu kula, washurbi, na kuhusu kunywa, waljimai, na kuingilia, wataamudi alqai, na kujitapisha makusudi. Ama matapishi yaliyomzidi mtu ghafla bila kutegemea, kainama hivi ametoka, basi bado saumu anayo. Ama kama kajitapisha makusudi, kajitia madole mpaka kwenye koo, lazima atapike, lazima atapike pale, naam, funga batil. Lakini kama amekuja ghafla amemfoka tu, bado anabaki na funga yake, anasukutua, anajisafisha vizuri kabisa, anaendelea na saumu, saumu sahihi inakuwa. Wataamudi alqai, na kujitapisha makusudi ndo kunabatilisha. Wal maasi, na kubwa zaidi la kubatilisha funga ni maasi yote yaliyokatazwa mtu kuyatenda hata katika wakati wa mchana. Lolote katika maasi akiyafanya afahamu tu kwamba funga batil, hakuna hivyo la hivi. Pale akiendelea anaendelea tu, lakini kama amekaa pahala amemteta mtu, amemsema mtu, amemsengenya mtu, hivi vitu kwa hakika funga batil. Kwa nasi ya hadithi za Mtume imekuja wazi wazi, man lam yadaa qawla zur wal amalu bihi wal jahl falaysa lillahi hajatan fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, asiyeweza kuacha maneno ya uongo na ujinga na vitendo vibaya, basi Mwenyezi Mungu hana haja na kuacha kwake kula na kunywa. Ina maana funga batil. Wal maasi, na maasi yote, maasi yote, kusema uongo, kutizama kwa matamanio, kudhulumu dhulma yoyote ile, hata kama dhulma hiyo mtu anawadhulumu watu wake wa nyumbani kwa kuwafanyia ubakhili, hata kuwapa chakula, kaondoka kawatupa, hana mawasiliano nao, hakuwaachia kitu cha matumizi, amewadhulumu. Kwa hakika ni maasi yale, na funga inakuwa batil. Wama alimna, anasema Ibn Hazmi, sisi hatujapata kujua aklan wala shurban, kula wala kunywa, yakunu min duburin, kwamba itapatikana mtu anakunywa kwa sehemu yake ya siri ya nyuma. Ndo anakunywa vipi hivyo? Hanywi. Kama atapigwa bomba ili apate kuendesha, basi bado saumu yake iko sawasawa. Haambiwi kwamba do shaba bomba we ushakunywa we debe diba la maji, tena unafunga kitu gani? Hapana. Anasema Ibn Hazmi, wala alimna, hatujapata sisi kujua aklan, kwamba kuna kitu kinaitwa kula chakula, wala shurban, wala kunywa, yakunu min duburin, kunakopitia katika duburi ya mtu, au ihlilin, au katika sehemu yake ya mbele katika mishipa ya mikojo.
Hakuna kunywa namna kama huko. Au udhunun, au kupitia kwenye sikio, au ainin, au kupitia kwenye macho, au anfin, au kupitia kwenye pua, au manjuriha, au yule ambaye kajeruhiwa, kisu kimekwenda wapi? Fil batni, kwenye tumbo. Kisu kimekwenda kwenye tumbo pale, na ikabidi tumbo pale ikafanywa dawa kidogo na hivi na hivi. Haiambiwi kwamba yeye kala kwa kupitia tumboni, hali mtu kupitia tumboni kwamba pasuliwe hapa tena chokwe tonge ugali ati hapa, tonge ugali ati hapa, hawezi kula abadan. Hatuhesabu kula namna kama huko. Au rasi, au kapata jeraha kichwani ndo akaambiwa funga yake itakuwa batil. La, ila kama ataambiwa na daktari asifunge kwa hali yake ya kiafya au masala mengine, lakini sio habari ya kufunguza kichwa kile. Wama nuhina qatun, na wala sisi hatujakatazwa abadan an nusila ila aljawfi, kutokana na vitu vya kufika kwenye tumbo hatujakatazwa, bighairi alakli, isipokuwa kula hasa, wa shurbi, na kunywa hasa kwa kupitia kinywani mpaka tumboni, hapo tumekatazwa. Lakini kwamba kitu kimeingia tumboni tu kwa mpasuo tu wa kichwa tumboni, la, hatujakatazwa. Ma lam yuhram alaina, madhali hapaja haramishwa juu yetu isaluhu, kufika vitu hivyo katika tumbo hilo. Anaendelea kumaliza suala hili Yusuf Qaradawi kwa kusema, si peke yake Ibn Hazmi, naungana naye tena Ibn Taymiyyah vile vile. Waqala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, na akasema Sheikh wa Kiislam Ibn Taymiyyah kwamba fil kahli, kuhusu kutia dawa kwenye macho, walhiknati, na kutoa damu katika mishipa ya damu, wataktiri fil ihlili, na kutiwa matone ndani ya mishipa ya mikojo, wa wusuli dawai, na kufika dawa ila aljawfi, mpaka kwenye tumbo, lakini an tariqi jarahatin, kupitia kwenye njia ya kijeraha tumboni pale, mpaka mwisho wake maneno hayo. Anasema Ibn Taymiyyah, al-azharu, inavyoonekana waziwazi, annahu la yuftiru bishaiin, ya kwamba funga haimfungulishi mtu kwa chochote, min dhalika, katika hayo. Fa inna siyama, kwani hakika ibada ya funga, mimma haramaha Allahu, katika yale ambayo fa inna al-umura, fa inna siyama, kwani hakika ibada ya funga, min dini lislami, katika dini ya Kiislamu, alladhi yahtaju ila ma'rifatihi alkhas, inahitaji maarifa hasa ya khususia, walami, na maarifa ya umumia, maarifa ya kijumla na maarifa khususia. Asitoe tu mtu hivi dhana akamwambia mtu kama anafunga, au yeye mwenyewe akajitakidi bure bure kuwa anafunga, ila awe na ilmu ya kutosha kwamba hapa mtu anaambiwa kwamba hanafunga tena pindi likimtokezea hilo. Falau kanat hadhihi al-umur, basi ingelikuwa mambo haya mimma haramahu Allahu, ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, anasema Ibn Taymiyyah, wa rasuluhu, na mjumbe wake, fi siyami, kuhusu funga, wa yufsidu sauma, na ingelikuwa funga inaharibika biha, kwa mambo hayo, anasema Ibn Taymiyyah, lakana hadha, ingelikuwa mambo haya mimma yajibu, ni katika yale ambayo lazima yawajibike, ala rasuli bayanuhu, lazima mtume abainishe, asingewacha kimya kimya, angeingia kwenye kila upande, mtume asingebakisha hata kitu kimoja, angemwambia mtu, na pua yako ikitumika matone, funga yako batil, mashio yako ikitumika, funga yako batil, utupu wako ukichezewa, ukisha ukatiliwa dawa. Kuchezewa si kwa maana ya luxury, hapana, ni kuguswa kwa matibabu, ukamwagiwa ndani yake matibabu, funga yako batili. Hapa ilikuwa ni wajibu kwa mtume wa Mungu, lazima lazima kwenye ibada abainishe yote mambo ambayo mubtilati saumu. Walau dhakara dhalika, na tuseme mtume kataja mambo hayo pahala, la alimahu sahabatu, wallahi masahaba wangetambua mambo hayo, yasingekuwa ni usiku wa kiza mpaka masahaba. Lazima masahaba angeyajua na angetusimulia. Wabalaghuhu lumma, na wangeafikisha masahaba mambo hayo kwa umma, kama balaghu, kama walivyofikisha masahaba saira shar'ihi, sheria nyingine zilizobaki za dini hii, hawakubakisha chochote masahaba. Falima lam yanqul ahadun, Kwa vile ilivyokuwa hakunukuu yoyote min ahli ilmi, katika watu wa ilmu, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallama, fi dhalika, kuhusu mambo hayo, hadithan, hata hadithi moja haikuja, sahihan, si sahihi, wala dhaifan, wala hadithi dhaifu haikuja hata moja, wala musnadan, wala ile ambayo imeegemezewa, wala mursalan, wala hadithi ambayo imepelekwa mursal tu peke yake. Basi ilivyokuwa hakuja chochote katika mambo hayo, ulima, hutambulikana annahu, ya kwamba lam yadhkur shay'an, hajataja Bwana Mtume chochote min dhalika, kuhusu habari hiyo. Anafunga kwa kusema wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Hilo ndo suala letu la leo, namna gani Mufti Yusuf al-Qaradawi kwa kushirikiana na wenzio wawili Ibn Hazmi pamoja na Ibn Taimia wanazungumzia kadhia ya mambo haya, na mambo haya kwa hakika ndo utaona hutiliwa vurugu tokea huko chuoni, tokea huko chuoni kule chuoni kule, wanafunzi tunapeana mambo ambayo sisi wenyewe tu ndo wahi wetu sisi wenyewe tu. Chochote kikiingia shikioni kile funga batili na hivi na hivi funga batili, mate yako mwenyewe ukiameza funga batili. Umuone mtu tena popo njia nzima kaeneza mate popo, hatimaye kitu ambacho ni thamani kwake muhimu lazima awe nacho, saliva, mate yale lazima awe nayo yamsaidie uhai. Tahamaki kisha kauka kabisa, koo limekuwa kavu, hana kapungua. Tahamaki naye mwenyewe lego chini, povu linamtoka la kinywa. Sasa mate kayatema yote hayo, ukiyatema hayo mjomba, ndo basi na safari. Unayatema kwa kiasi cha haja, labda imekuzidi kinywani kidogo hivi ukupenda. Unayatema kwamba labda umesikia pahala umepita harufu mbovu kabisa inanuka, na ukimeza unahisi kama unatoelea harufu ile, labda ukaona lu, bora nteme angalau kidogo nijisaidie pale masala mengine, lakini sio kila wakati. Mate yako mwenyewe hayakufungulishi saumu, huko hakuitwi kula na kunywa kwa mate yako mwenyewe. Tunageuza sasa ukurasa, tunaondoka kwenye jawabu hizi za faida ya siyam. Haya mambo kwa hakika yanataka yajulikane kwa ufasaha makini kabisa, watu waache kudanganyana. Hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu kwa hakika, yataka ifanywe kwa ufanisi na sio kwa kubahatisha na sio kusukuma sukuma tu. Anauliza, vipi kuhusu kuwekewa dripu mgonjwa? Yusufu al-Qaradawi hakubakisha, subiri, kuwa mstahamilivu, yanakuja kwa mkururo mambo hivi, kwa mkururo. Orodha hii ndani yake atakuja kuzungumza baadaye haya. Sasa hivi tunaingia katika kitabu. Siku ya Jumatano huwa tunasoma Riyadhu Salihina, na kwa wale wenye vitabu tunaishi katika mlango wa 36. Mlango huu unazungumzia maudhui babu nafakati ala liyal. Mlango unataja juu ya habari ya matumizi ya Muislamu kutumia kwa familia yake, jamaa zake waliomlazimu kuwaendesha. Pahala hapo tukasema katika darasa za nyuma, kwa kulinganisha na siku tulizozikabili za Ramadhani, huu mlango kwa hakika ni mlango mmoja katika mlango muhimu mno, mtu kuelewa wajibu wake wa kutumia matumizi ya lazima kwa wale ambao yeye kalazimika kuwaendesha. Asipofanya hivyo, basi asiweke kipaumbele katika mambo ya kupiga mswaki kwa Kolgeti, asiweke kipaumbele kwa saumu yake kuhusu nzi kammeza, ametiwa dripo nani matone kidogo kwenye mashikio, ametiwa matone katika pua, ametoa damu kumsaidia mtu. Hayo mambo kwa hakika hayamo kwenye mikakati ya saumu. Kuitengua saumu itatenguka kama mtu amewadhalilisha watu wa nyumbani kwake, amewahangaisha mwezi wa Ramadhani, amewapa dhiki ya chakula, amewadharau, amewatupa, hana mawasiliano nao. Ama kwa hakika huko anakokwenda na yeye vile vile saumu yake inaweza kutenguka, kwani kufanya hivi ni maasia, na maasia yote hutengua funga. Kila ukijua kwamba hili ni asi, ujue funga inaharibika. Ana khiari yake Mwenyezi Mungu kuibakisha kidogo au kukusamehe kidogo, Na khiari yake kwamba aifisidi yote, aikatae kwa siku ile kila ovu. Ndo maana ukaambiwa mwezi wa Ramadhani bwana, ukimbilie zaidi misikitini, ukakaa itikafu mchana wa Ramadhani, ukakaa itikafu msikitini ujipatie faida. Ima umekaa darasani mle unatia tu thawabu za kupata faida na kupata ilmu na kusikia mengi na kujiepusha macho yako na ulimi wako. Macho hayamuoni mtu aliokaa uchi, wala ulimi haumsengenyi mtu saa zote hizi. Kaka kitako Muislamu pahala bukheri anajipokelea mambo yenye manufaa na yeye, na akiondoka muda aliobakia ni muda mdogo, ameunusuru. Lakini kama atabaki katika majia na mitaa, kwa hakika nakuwa yuko katika njia mbaya, njia finyu kabisa ya kusalimika na mambo ya ulimi. Binadamu na ulimi taabu kusalimika, kwamba asizungumze mtu, asimseme mtu kutwa moja nzima, taabu. Kwa hali hiyo, al-infaqu kuhusu jambo la kutumia ala al-iyali, juu ya watoto au watu waliomlazimu mtu, ni mlango ambao muhimu sana, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili mtu kuilinda funga yake ikubaliwe. Tulisoma katika hadithi za mlango huu ambazo zote ni 8, tulizisoma 7 zote, tukabakisha moja tu ya mlango huu. Leo hii tunaimaliza hadithi moja ya mwisho katika babu an-nafaqati ala al-iyal. Hadithi ya mwisho inasema, wa anhu, na kutokana na sahaba huyo tuliomtaja katika hadithi za nyuma, atakuwa ni Abi Mas'udi al-Badri, ndo mtu wa mwisho tuliomtaja katika nyuma. Kapokea ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qal, mtume kasema, al-yadu al-ulya, siku zote Muislamu mkono wako wa juu, khairun, unahesabiwa kuwa ni bora sana mkono huo, min al-yadi sufla, kuliko mkono wa chini. Nini maana mkono wa juu? Al-yadu al-ulya hiya al-yadu al-munfiqatu. Mkono wa juu hapa maana yake ni mkono wenye kutoa, al-mu'tiyatu, wenye kutumia, wenye kutoa, ndo mkono wa juu. Huo ni bora sana kuwa nao, kuanzia watoto wako na watu wa nje, wewe uwe na mkono wa juu. Mwenyezi Mungu kama amekuwezesha kuwa na mkono wa kutumia, kuwa na mkono wa kutoa. Usipendelee Muislamu kuwa na mkono wa chini. Mkono wa chini ni nini? Alyadu sufla, mkono wa chini. Hiya asaila, huu ni mkono unaoomba, nipe nipe, ndio mkono wa chini. Alyadu lulia, Mtume anasema mkono wa juu, yani mkono wa kutoa, mkono wa kutumia matumizi, ni bora sana mtu kuwa nao mkono huo wa ukarimu, hususan ndani ya kipindi hichi. Kwa hakika mtu akijifanya mkarimu katika kujipa zoezi, mbali ya thawabu atakazozipata sana mwezi huu, bali iwe ndo tabia yake tena hiyo katika maisha yake, hata katika siku za kula mchana ajifundishe kuwa karimu, asibane bane mkono, na aache kabisa Muislamu kuomba omba watu nipe nipe. Uislamu haukubali mambo hayo. Umewaweka kwenye sheria watu waombaji ni watu maalum, sio kila mtu anaomba tu. Muombaji labda yule ambaye amechukua mizigo ya watu, yeye mchukuzi tu, labda hicho kimashua chake ndo anakitumia kupakilia mizigo ya watu. Mashua imezama na saruji za watu zimezama, unga wa watu umezama, sijui nini cha watu kimezama. Sasa amekuwa yeye hohehahe na cha kulipa hana, ameruhusiwa kisheria awaombe Waislamu wamsaidie. Akikipata tu cha kurejesha mali ya watu ajizuilie pale pale na kuomba. Huyo mtu wa kwanza huyo. Wa pili ni mtu ambaye amefikwa na maafa katika dunia, hakuchukua mali ya watu, lakini maafa yamefika yeye mwenyewe. Labda nyumba imeungua moto, hakubakiwa na chochote ndani. Sasa anaanza maisha upya, huyu karuhusiwa kuomba. Au wezi wamemwingilia ndani ya nyumba, hakumbakisha kitu mpaka vitanda. Au njiani wamemkabasa na mali yote wamechukua, ameruhusiwa kuomba mpaka apate cha kuendeshea maisha, alafu ajizuilie. Na watatu Ni mtu ambaye kafilisika ghafla, yeye mwenyewe mali yake mwenyewe imezama, imepotea, imeharibika, ghafla kafilisika, kapata na maafa, mpaka wanaweza kusimama watu waadilifu wenye akili timamu katika watu wake wanaokubalika waadilifu, wanasema kwamba jamani, laqad asabat fulanun faqa, fulani imemfika ufakiri wa ghafla, ameruhusiwa kuomba mpaka apate qiwamu min alaishi thumma tarakahu, kisha awache kuomba. Mwingine huyu anaotoka kila asubuhi na mikoba ya ukili au nini, nipe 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 nipe, ikiwa majiani, ikiwa madukani, Uislamu haujamkubalia kuomba. Uislamu haujamkubalia kuomba, bali Waislamu watakiwa washughulike nao kabla ya kuomba watu wale. Kuna haki maalum za katika milango ya zaka, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakina walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi kadha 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 kadha. Kabla hawajaanza kuomba wanatakiwa watazame na Waislamu wale. Huenda Waislamu wenyewe wakawa wameingia makosani kwa kusababisha watu waombe, wameacha kutoa zaka, wameacha ukarimu, wameacha kila kitu katika dini, wanafanya mengine ambayo hawapati thawabu ila madhambi. Matokeo yake wale wenye haja wanaingia kuomba mitaani. Wanatakiwa wasafishwe wote wale, wawekwe pahala maalum, watengenezewe mambo yao. Haki za Uislamu zitoke za mali moja kwa moja ziwafikie hao, mpaka kusiwepo na mtu ambaye anaomba, ila anaomba mtu kisheria. Hiyo ndo mikono miwili, mkono wa juu na mkono wa chini. Mkono wa juu ni mkono wa kutoa na mkono wa chini mkono wa kupokea, ni mkono wa kuomba. Alyadu lulya khairun min alyadi sufla wabda biman taul. Na Mtume anasema wakati unapoanza kuutumia mkono wa juu, wakati unapoanza kutoa, anza kwa yule ambaye amekukurubia wewe katika nasabu yako. Wabda biman taul, anza kwa aliyekukurubia mwanzo, usiende mbali kwa kutaka sifa na kutaka kujionyesha, ukawaacha jamaa zako, mtoto wa jomba yako, mtoto wa shangazi yako, mtoto wa ami yako, mtoto wa kaka yako, mtoto wa dada yako, hali zao mbaya kabisa, mabibi, mamama, manani manani. Ukaenda kwingine haifai. Anza kwa wale kukurubia mwanzo kwa nasab, na mtu kakurubiwa zaidi na watu wa nyumbani kwake, anza ndani mle kuwafurahisha watu, kuwatekelezea watu, kuwahudumia watu, hususan ndani ya kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Usende ukajitibu mwenyewe nje, ukajichana katika restaurant, ukawacha watu wako nyumbani hawaonji kitu, hawatamani kitu, wako katika dhiki kubwa. Funga ya Ramadhani yako itakuwa kwenye alama ya kuuliza, imekubaliwa au imekataliwa? Mwenyezi Mungu anajua. Wa khairu sadaqa, Mtume akaendelea kusema, na bora ya sadaka ma kana an dhahari ghina, ni ile ambayo imekuwa katika uwazi wa kutosheka mtu. Wa maana dhahari ghina, na maana ya maneno haya dhahari ghina, ai ma waqa'at an ghina, kutoa ambako kumeangukia katika kutosheka mtu na mahitaji lazima. Wa ghairi ihtiyajin, na imekuwa yeye si mwenye kuhitajia, ila almutasaddiq, kwenye mtoaji wa sadaka hiyo haitajie mwenyewe, bihi, hicho anachokitoa, linafsihi, kwa nafsi yake, au liiyalihi, au watoto wake wa nyumbani kawatosheleza kwa kila kitu. Sasa ndo ameruhusiwa kutoa kitu kingine nje. Hii ni sadaka iliyokuwa bora sana kuliko ile ya taklif, ya kujiumiza na ya kuwahini watu wa nyumbani kwa ajili ya kuwapa watu wengine nje. Hiyo si bora. Bora ya sadaka ni ile ambayo imetokezea wakati mtu katosheka nyumbani, mahitaji lazima yako tayari kabisa, mpaka akiba zake anazo kwake yeye mwenyewe na kwa ajili ya wanawe. Hapo sasa kama anatoa sadaka, sadaka hiyo bora sana hiyo. Wa kalimatu dhahri, na neno dhahri lililotumika an dhahri ghina, neno hili yuta biha fil kalami, huletwa neno hili kwenye maneno ya Kiarabu kama ishbaan lahu, kushibisha tu yale maneno, si kama ni neno ambalo limekuja pale an dhahiri kwa maana ya mgongo labda au hivi, ni kuyashibisha yale maneno yawe na ladha ya kutamkwa tu basi. Wakila, na wakati mwingine husemwa hiya zaidatun fil kalami, ni ziada katika maneno. Katika maneno kuna utamu wake unapozungumza. Kuna maneno basi unayaweka ya kupamba tu ile kalima yako, ile fasaha yako unayapamba tu, unazidisha tu.
Wakati mwingine zinakutoka wallahi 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 wallahi, zile ni kuzidi kutia mapambo katika maneno yanayozungumza, si kama unakusudia kuwapa kasam. Ile ni fi laghwi fi aimanikum, hata Mwenyezi Mungu anazijua ni katika upuuzi upuuzi wa yamini zenu. Mwingine kazoea kila akizungumza lazima atumie yahe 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 wewe yahe wewe ya, kazoea anapamba hivyo. Na mwingine katika maneno yake lazima atie neno tabaan tabaan tabaan, ndio hivyo hivyo. Mwingine kazoea almafrudhu almafrudhu, ilivyoelekea ilikofanya hivi hivi hivi, kazoea kutia almafrudhu. Na mwingine atia hivi na mwingine hivi na mwingine hivi. Kwa hivyo neno dhahari hapa, an dhahari hina, imekuwa kama ni ziada tu katika maneno. Mtume akaendelea kwa kusema waman yastafif, na yoyote atakayejizuilia na mambo yaliyoharamishwa. Mmojawapo yaliyoharamishwa ni kuomba, ambao ni mkono wa chini tumesema huo. Waman yastafif, na mwenye kujizuilia na mambo yaliyoharamishwa yote, likiwemo jambo la kuomba, anajizuilia, haombi upuzi upuzi. Akizidiwa na haja anamtafuta mtu ambaye anamkinai, wanajuana siri zao, wametoka mbali, huyo ndo anaweza akampa shida zake. Bwana we, leo nyumbani kumekaa vibaya, kisha kadha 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 kadha. Hapiti akatanga majiani, nipe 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 kwa mtu yoyote ambaye hapana, afanye hivyo. Atamchagua yupi msiri wake atakaweza kuhifadhi aibu ile, amstiri kwamba asiseme kuwa fulani kanijia na haja zake na hivi na hivi. Hapana. Waman yastafif, na mwenye kujizuilia na yote yaliyoharamishwa, yuifahu Llahu, na Mwenyezi Mungu atamzuilia na yeye vile vile asiingie katika mambo hayo. Lakini kwanza atumie mwenyewe kwanza ujasiri wa kujizuilia. Hana ujasiri, amekuwa ni mwepesi, basi na ataachwa kama alivyo. Lakini kama atatumia ujasiri, ajitahidi, na Mwenyezi Mungu atampa nguvu na vile vile. Yuifahu Llahu, Mwenyezi Mungu atamzuilia asiombe. Waman yastaghni, na yule ambaye atatosheka na halali aliyopewa na Mola wake, yughnihi llahu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza na yeye vile vile. Waman yastaghni, na yule ambaye atatosheka na kile ambacho cha halali kabisa alichopewa na Mola wake, yughnihi llahu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza, ataufunga moyo wake, hatopaparika na alicho nacho mtu, hatohangaika, hatofanya husda, atatosheka na chake yeye atakithamini kuwa ni bora zaidi kuliko yale yote walionayo watu, atajionea upuuzi mtupu. Yughnihi llahu. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam al-Bukhari. Inshallah tutakapokuja katika darsa ya Riyadh as-Salihina tutaimaliza tena hadithi hii. Kuna baadhi ya maneno katika lugha hatukuyafasiri, kama neno hili waman yastafif hatukulifasiri, au yughnihi llahu hatukulifasiri, na baadaye inafuatia madha afada alhadith, hadithi hii imetoa faida nini na nini. Kwa hivyo darasa inayokuja inshallah tutazaidi kuifafanua zaidi hadithi yenyewe. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الحلال بارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارزقنا الحلال ولو كان قليلا وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا إلى يوم أن نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم ما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. استر العيوب واغفر الذنوب. اللهم استر عيوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم بلغنا مما يرضيك آمالنا. اجعل جمعنا هذا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده معصوما ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم أوردنا حوض نبينا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا وعزمنا عزما أكيدا على أننا لا نعصي الله. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا وعزمنا عزما أكيدا على أننا لا نعصي الله. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا وعزمنا عزما أكيدا على أننا لا نعصي الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.